Mwalimu, naitwa Tobias Sebastian. Way forward sasa ya washambuliaji mastrika wako wote wanne, Nchimbi, Yacouba, Sapong na Adha ambaye anacheza katika nafasi hiyo. Way forward kwa sababu tangu msimu umeanza tunasema tutafanya practice mazoezini, tunakuja katika mechi tunaona nafasi zinatengenezwa nyingi, wanashindwa kumalizia. Way forward ni nini sasa katika hili?
Hiyo ni kweli inakuwa issue kubwa. Na sana sana leo kipindi cha kwanza palipatikana naweza sema kama clear chances kama tatu hivyo za kufunga magoli, lakini hazimaliziwi. Nikizani tutakaa tunatulia, akili yetu natulia, tufanye assessment, tuangalie kweli kama au wachezaji wanafaa, wala kuna mbinu zingine inabidi wapewe, wala kuna possibility ya kutafuta wengine wachezaji wenye wanaweza ku make difference. Juu mimi na believe sana sana kama pako machi mbili tatu zenye ziko nyuma ni mechi zenye tungemaliza urahisi mapema sana. Mechi ya Azam tungefunga goli na inapita moya. Leo tungemaliza mchezo mapema sana, lakini gisi mchezo unaenda inabaki ile goli moja na pressure inaongezeka na mwenye mnacheza naye anapata confidence, afu na weye inakuwa shakashaka. Sasa unakuwa una miss hata vile vitu vidogo vidogo vyenye kawaida unafanya vizuri. Hiyo kabisa tushaona kama leo kabisa naitika inakuwa issue kabisa kwetu.
Mwalimu, tumeona tangu mwanzo kumtumia kwenye mchezo uliopita akianza kwenye kikosi cha kwanza, kwa maana Deus Kaseke alifanya vizuri akiwa kama mshambuliaji wa mwisho ambaye alikuwa anacheza nyuma muda mwingine Ditram Nchimbi. Leo pia umemtumia katika eneo lile lile. Uliona nini kwa Kaseke pengine na kiwango chake unakizungumziaje?
Naweza sema kama Kaseke anatupatia option, ni mchezaji mwenye anajua kushimama katikati ya watu na ni mchezaji mwenye anajua kuwa fasi sahihi muda sahihi, na ni mchezaji mwenye tulikuwa tunakosa sana masiku za mwisho, ule mchezaji mwenye anatokea nyuma anakuja kwa box wakati watu hawamtegemei. Juu wakati watu wanakimbia kwenye box kwako wa striker pale, kila mtu anaangalia wa striker, lakini ule mtu mwenye anatokea nyuma anakuja kuingia box dakika ya mwisho, ule ndio mtu mwenye tulikuwa tunakosa na yeye, na tunaona kama Kaseke anawifanya vizuri. Gisi tulikuwa tunapangilia, kabumbu inatembea vizuri, tukapata opportunities karibuni 3, 4, 5 za kufunga magoli, lakini hatukuzimalizia. Tukafunga goli moja. Lakini hata kwa kipindi cha kwanza nilikuwa sipendi gisi tulikuwa hatuziwi vizuri. Walikuwa wanafika kwenye final third ya kwetu kiurahisi, crosses zinakuja kiurahisi. Kipindi cha pili kimenionesha vile venye nilikuwa niko na waza. Kipindi cha kwanza kilikuwa kigumu zaidi. Lakini tunashukuru tulipata pointi 3. Juu tunajua kama pointi zetu haziko rahisi hata kidogo. Yangine tutafanyizia kazi, tuna wakati. Na kitu cha mwisho leo ilikuwa ni siku ya 8. Siku ya 8 tucheza mechi 3 na wachezaji naweza sema kama wale wale. Sasa kuna saa moya moya naweza ku understand fatigue ya kwao. Lakini kitu kikubwa tuko kileleni, tumepata pointi 3, yangine tutafanyizia kazi.
Mwalimu, unadhani mabadiliko uliyofanya kumtoa Feisal Salum Toto kumuingiza Zawadi Mauya, lakini hata kufanya mabadiliko katika backline, tumeona baada ya mabadiliko timu ya JKT Tanzania ikaanza kucheza, Yanga ikarudi nyuma kidogo, ikawa inashambulia kwa kushtukiza shtukiza. Unahisi mabadiliko yale yaliathiri kikosi chako kwa namna moja au nyingine?
Hapana, naweza sema kama ni pako neno yenye nilisema, mbele Fei Toto atoke alikuwa ashafanya kosa 6.
Kosa sita. Sasa kwa hizo kosa sita angekuwa shaishapata hata yellow card. Pako kitu cha nimesema, timu kubwa inapaswa kuwa na deep bench. Kama una deep bench inakuwa vigumu sana.
Unazungumziaje kiwango cha Abdallah Shaibu Ninja?
Alicheza gisa ameweza. Siwezi mimi sikuagi na laumu mchezaji. Naona kama sisi kitimu tunge manage more vizuri game afu tusipate ile mashakashaka ya wachezaji.
Kelele zimekuwa nyingi sana kuhusu magoli. Hamuulizi sasa mnyoshe mkono wa
Acha nimjibu lakini kwa hii. Acha nimjibu kwa hii. Na kelele zimekuwa nyingi. Mtu anakaa kileleni, anakuwa na kelele afu mwenye iko fasi ya aina atafanya nini? Tuna pointi 3 leo. Unadhani JKT Tanzania ni timu ya kufunga ovyo ovyo? Hakuna timu yenye inafunga ovyo ovyo hapo. Tokea siku Gwambina tuligawa na Gwambina. Hakuna timu ishakafunga Gwambina mpaka leo. Tokea ile siku. Mechi haiwezi kuwa rahisi. Umeona energy wachezaji wamepoteza mechi ya Azam. Tension, pressure yenye ilikuwa pale. Lakini hiyo yote tunapaswa kuimanage. Pako siku tutacheza vibaya, lakini timu kubwa unaioneaga hata wakati inacheza vibaya inafunga.
Mwanamichezo, kati ya sura ambazo huwa unaziona sana katika dimba la Benjamin Mkapa ni sura hii ambayo nipo nayo hivi sasa, shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans. Mara baada ya mchezo wa Yanga na JKT Tanzania kumalizika, napiga na story mbili tatu, kuna mengi sana ya kuenjoy. Habari yako mzee wangu?
Poa, mambo vipi?
Wema, umeenjoy au umeridhika na matokeo?
Kama kawaida. Nimeenjoy kwa sababu ndio utaratibu wetu na kanuni na utaratibu tuliouweka huu hapa kuchukua pointi 3. Ya, kwa hiyo mimi sinunguniki kwamba timu inashinda goli moja. Mimi nafurahi tukipata timu yangu ikipata matokeo. Kwa leo tumepata pointi 3, tumeweza kuwa na pointi 31. Mimi na enjoy kwa sababu hizi pointi 3 ndo zinatupeleka sisi kuchukua ubingwa kuliko magoli. Unaweza ukawa na magoli 10 umemzidi mtu lakini ukawa unashika nafasi ya 3. Umeona? Kwa sisi Yanga tumeenjoy na tunashauri mashabiki wenzetu kwamba tuungane kwa pamoja ili tuweze kushinda kila mechi na tuweze kuchukua pointi 3. Kwa hiyo mimi niko vizuri. Nina furaha, sina unyonge wowote kiukweli.
Wapinzani wenu hivi sasa wanaenda kucheza huko Nigeria dhidi ya Jos Plateau. Unawaombea nini wewe?
Naombea dua mbaya wafungwe. Ya, wafungwe. Wakifungwa itakuwa vizuri zaidi kuliko wakishinda. Ila wakishinda watakuwa wamejitahidi, lakini mimi kiukweli sipendi kabisa Simba ashinde mchezo dhidi ya Plateau, kwa sababu Plateau akifungwa ni jezi kama ya kwangu itakuwa imefungwa. Kwa hiyo itakuwa nimezalilisha jezi ya kijani na njano. Mimi naomba Simba afungwe kwa sababu, na nina imani hiyo kwamba Simba atafungwa kwa sababu Simba ni timu nyepesi ya kawaida sana. Hususan ninapokutana na timu inayojielewa. Simba ni hatari wakikutana na Coastal Union, wakikutana na Mwadui, lakini sio na timu inayojielewa.
DX Cross.